Na kufunguliwa rasmi tarehe 17 mwezi wa 8 mwaka 2002. Tangu kijiji kianzishwe mwaka 2002 hadi leo hii 2016, mambo yanazidi kuwa safi sana. Ilipoanzishwa walikuwepo watoto watatu, familia moja, nyumba moja tu kwa mapokezi ya watoto. Leo hii watoto tuliopo katika kijiji cha Matumaini tuko 151. Tunatoka katika Tanzania nzima na tunaishi kwenye nyumba 13 kwa mtindo wa kifamilia. Katika kila nyumba tunakaa watoto 9 hadi 13 wa umri tofauti na tunatunzwa na walezi, baba na mama wa kujitolea. Inafanyika kila jitihada ili kutupatia mahitaji muhimu ikiwemo tiba, lishe, elimu na mazingira bora ya kiroho na ya kimwili ili tuishi kwa amani na furaha. Tutakaa katika kituo hiki kwa muda wote tutakaojaliwa na Mungu au hadi tutakapoweza kujitegemea. Kwa sababu hiyo, katika kijiji cha Matumaini ilijengwa shule ya awali ili kukidhi mahitaji ya elimu yetu. Shule ya msingi iliyounganisha watoto wa kijiji cha Matumaini na wengine wengi wa eneo la hapa karibuni, na shule ya sekondari kwa kukamilisha elimu yetu na kutuingiza katika hatua ya utu uzima. Vile vile huduma kwa ajili ya watoto, akina mama na watu wazima wanaoishi katika mazingira magumu inapatikana katika maabara na CTC yetu. Sisi watoto tunakushukuru sana kwa msaada unaotupatia leo, na vile vile tunawashukuru wale wote waliotupenda na kutusaidia kufikia hatua hii. Tunawaombea Mungu awarudishie na awalinde katika shughuli zenu za kila siku. Mwisho kabisa, tunakukaribisha sana mgeni wetu rasmi, sio leo tu, bali siku zote utakapoweza kupata nafasi ya kuja kutusalimia. Tunaamini kwamba kwa msaada wa Mungu na msaada wenu, kijiji cha Matumaini kitadumu na kitaendelea kuwa tumaini kwa wale wote watakaoishi humu. Na sasa tunakuomba upokee zawadi yetu ndogo, kazi ya mikono yetu, kama alama ya upendo wetu na shukrani zetu kwa kazi unayofanya kwa ajili ya watoto wote wa Tanzania. Asante. Ni sisi watoto na viongozi wa kijiji cha Matumaini.
Asante sana, naona zawadi umeshapokea. Na sasa nini na bahasha hiyo, bahasha ya kumbukumbu ya risala. Aya, asante, shukrani. Aya, amechuchuma kidogo na hapa anakuvalisha na kuvalisha, sasa sijui hapo. Haya haya, nakushukuru sana. Sasa kinachofuata umeviringisha vizuri. Haya, asante sana. We, haya, mpe mkono. Asante sana. Sasa aliyekupa zawadi ni mtoto wa pekee. Yeye anaona aibu sana, wala hataki kusema, lakini basi ni mtoto wa kwanza ambaye ndiye amefungua kijiji cha Matumaini. Yupo na mwanaume mwenzake ambaye sasa ameshaajiriwa, sijui Hasani upo? Sijui ameenda wapi. Basi weke, walikuwa watatu, wawili bado yeye anasoma sekondari, Hasani ameshamaliza na mwingine anafanya kazi Dar es Salaam. Sasa kwa hiyo kinachofuata sasa, wewe utakata keki na baadaye Neema kwa niaba ya watoto wote atakulisha. Mtoto wa kwanza amlishe mgeni, au sivyo? Haya. Sasa basi andalia keki tatu hivi. Haya, kwa hiyo nakuomba usogee hapa karibu ufanye zoezi hata.